Leo ni siku.
Siku ambayo wananchi Young Africans wanawalika Singida Black Stars.
Namna hiyo wapenzi watazamaji.
Tuendelee kuburudika na burudani ya mchezo wa mpira wa miguu. Jaza mpira mzuri ndani kule, shuti la kwanza, mpira wake unakwenda nje.
Twende katika tukio la pili.
Shadrack Isaka Boka jaza ndani, Aziz Ki Stefan, mpira wake unakwenda nje, sentimita chache mno.
Twende tukatazame tukio la tatu.
Mudathir Yahya Abbas, pasi moja matata, jaribu kuingiza mpira ule ndani ya kamba, lakini tayari kibendera cha mwamuzi kinanyoshwa, ishara ya kwamba walijenga kibanda Young Africans.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Ilikuwa ni bahati kweli kweli, pasi moja Hasanati. Tazama mpira ambapo ulivyokuwa unapigwa.
Lakini refa akasema ni offside. Twende katika tukio la nne.
Israel Patrick Mwenda jaza mpira moja Majalo ndio anacheza na kichwa unakwenda nje mpira ule. Almanusura
Singida wangewekwa. Twende katika tukio la tano.
CG Poku Imina mpira ndani na ucheza maridadi mna mpira unakwenda nje ule.
Twende tukatazame tukio la sita.
Mudathir jaza ndani unacheza na kichwa bado. Prince Mpumelelo akataliwa mpira wake ule. Bado ni Munda ile, weka ndani lo!
Singida wamebana halafu wameachia wa.
Ni kama ilikuwa jambo la muda tu, mpira ule unapigwa moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba.
Namna hiyo, na aliyefunga goli namna hiyo,
Clement Mzize, baada ya mauzauza na mazonge hapa na pale, Mzize anakutana na Dodo chini ya mwiba,
au unaweza kusema ameokota dodo chini ya gorofa Clement Mzize.
na sasa anakuwa na jumla ya magoli 10 ndani ya kibindo chake, akisimama juu ya kilele cha wafungaji.
Namna hiyo Clement Mzize.
Alikutana na pochi ile Clement Mzize, akasema isiwe tabu, akausukumiza tu mpira ule moja kwa moja kwenye kamba.
Twende tukatazame tukio la saba.
Wakaweka ndani, namna gani mpira ule anaukamata Hussein Salum Masalanga, lakini
Twende katika tukio la nane.
unaunganishwa tena mpira ule ndani, bado ni hatari, unachezwa namna gani bado akavya kwenda kuondosha nako sawa sawa tena, unatengwa Maxi Mpia Nzengeli, cheza maridadi mno Hussein Salum Masalanga.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Ilikuwa ya moto ile. Hussein Salum Masalanga alikwenda kucheza lakini akaketi kitako.
Twende tukatazame tukio la tisa.
1 2 3, Maxi Mpia Nzengeli achazwa ndani, namna gani mpira unakwenda nje ya lango.
Twende katika tukio la 10.
Anyunyiza mpira mzuri ndani kule, imefika Shadrack Boka Isaka, namna gani kona ile,
Twende tukatazame tukio la 11.
kona imejazwa nzuri ndani, chezo na utusi maridadi mno.
Anafunga goli la pili.
Prince Dube Mpumelelo,
Neno moja kwa wapinzani wa Yanga.
unapocheza na Yanga jihadhari na washambuliaji hatari kweli kweli.
Namna hiyo.
Alisafiri angani Dube, we Dube we, akaganda hivi Dube kaucheza mpira ule na utosi moja kwa moja, mpira unakwenda kuzama kwenye kamba.
Namna hiyo.
2-2.
Twende katika tukio la 12.
Yajazwa ndani, unamtoka mlinda mlango tena,
Twende katika tukio la 13.
nafasi kama maridadi, mnakwenda kucheza mpira ule. Kona alikwenda the Shark BBD,
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
ilipigwa cross moja majanga, ukamtoka mlinda mlango kwa maana ya kumpenya, lakini alikwenda akalala manuari kama siku lala yombo. Dickson Job
Twende tukatazame tukio la 14.
wanaondoka tena, 1 2 3, Bada na mali Bada, huyo hapa Bada, cheza Diarra, kwenda kucheza tena Djigui Diarra mpira ule.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Josephat Bada na Diarra akatanua miguu pamoja na mikono yake na kucheza mpira ule.
Twende katika tukio la 15.
Zize tenga mpira ndani kule sasa, 1 2 3, Pacome Zouzoua, Pacome anamchechewiza mtu, Pacome!
Twende tukatazame tukio la 16.
Haya, nafasi kwa Yanga, wekwa ndani na kataa Masalanga, unakwenda nje mpira ule na umezaa kona nyingine tena kwa Young Africans.
Twende tukatazame tukio la 17.
1 2 3 ndani ya kisanduku, anafinywa utamu, imenyunyizwa ndani kule, namna gani anataka kupiga ile acrobatic,
Twende tukatazame tukio la 18.
ananyunyiza mpira wa Majalo ndani, anaicheza maridadi, unamtoka, wanakwenda kukwamisha kwenye kamba.
Basi bwana, na matukio ya mechi yameshaisha kuba babake, ila Diarra fresh. Unatema mpira umekuwa uji huo. Leo ni siku. Leo hii ni siku. Leo ni siku. Leo ni siku. Leo ni siku. Namna hiyo wapenzi watazamaji. Namna hiyo wapenzi watazamaji. Namna hiyo wapenzi watazamaji. Namna hiyo wapenzi watazamaji. Namna hiyo wapenzi wachotamaji. Eti wachotamaji, watazamaji, eti watazamaji, watazamaji. Twende katika tukio la pili. Twende katika tukio la pili. Twende tukatazame tukio la tatu. Twende tukatazame tukio la tatu.
Twende tukatazame tukio la tatu. Hamisa Mobetto. Msisahau kusubscribe, kulike na comment namna hiyo. Tazama, tazama namna ambavyo ilivyokuwa. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa. Tazama ilivyokuwa. Lakini refa akasema ni offside, twende katika tukio la nne. Lakini refa akasema ni offside, twende katika tukio la nne. Lakini refa akasema ni offside, twende katika tukio la nne. Lakini refa akasema ni offside, twende katika tukio la nne. Singida wangewekwa, twende katika tukio la tano. Warudisha mlango. Singida wangewekwa, kuwekwa tena. Twende katika tukio la tano. Singida wangewekwa, twende katika tukio la tano. Twende katika tukio la sita. Twende tukatazame tukio la sita. Singida wamebana halafu wameachia wa. Singida wamebana lakini wameachia wazi wa. Singida wamebana lakini wameachia wa. Namna hiyo na aliyefunga goli. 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 Mzize. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Au unaweza kusema ameokota dodo chini ya gorofa Clement Mzize. Au unaweza kusema ameokota dodo chini ya gorofa Clement Mzize. Au unaweza kusema ameokota dodo chini ya gorofa Clement Mzize. Clement Mzize. Mngelikuwa mnajua wakati na rekodi hizi video huwa natoka jasho. Hebu likeini hapo. Commentini kabisa. Namna hiyo Mzize. Namna hiyo Mzize. Kuba babake. Namna hiyo Clement Mzize. Namna hiyo Clement Mzize. Twende katika tukio la saba. Twende katika tukio la saba. Twende tukatazame tukio la saba. Twende katika tukio la nane. Twende tukatazame tukio la nane. Twende katika tukio la nane. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa. Twende katika tukio la tisa. Twende tukatazame tukio la tisa. Twende tukatazame tukio la tisa. Twende katika tukio la 10. Twende katika tukio la 10. Twende katika tukio la 11. Twende tukatazame tukio la 11. Twende tukatazame tukio la 11. Twende tukatazame tukio la 11. Anafunga goli la pili. Anafunga goli la pili. Anagongelea nyundo katika jeneza la Singida United. Eti United. Singida Black Star. Anagongelea msumari wa pili kwenye anagongelea msumari wa pili katika jeneza la Singida. Anafunga goli la pili. Jasho inatoka, inarekodi video. Haya. Chabukile bukini hapo. Anafunga goli la pili. Anafunga goli la pili. Neno moja, neno moja kwa wapinzani wa Yanga. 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 Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Twende katika tukio la 12. Twende tukatazame tukio la 12. Twende tukatazame tukio la 12. Twende katika tukio la 13. Twende katika tukio la 13. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa. Tazama jinsi ambavyo ilivyokuwa. Twende katika tukio la 14. Twende tukatazame tukio la 14. Twende tukatazame tukio la 14. Tazama ilivyokuwa. Tazama ilivyokuwa. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa. Tazama ilivyokuwa. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa. Tazama ilivyokuwa 15, 16, 17, 18. Hii My God. Kazi labda kazi rahisi. Subscribe ni hapo jamani. Twende katika tukio la 15. Twende katika tukio la 15. Twende tukatazame tukio la 16. Twende tukatazame tukio la 16. Twende tukatazame tukio la 17. Twende tukatazame tukio la 17. Jamani, sauti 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 sauti, Eriki sauti. Ish. Zinaingiaga huku bwana. Twende tukatazame tukio la 17. Twende tukatazame tukio la 17. Twende tukatazame tukio la 17. Twende tukatazame tukio la 18. Twende tukatazame tukio la 18. Twende tukatazame tukio la 18. Basi na mpira umeisha kuba babake, ila Diarra fresh. Basi na matukio ya mechi basi na matukio ya mechi ameshaisha kuba babake, ila Diarra fresh. Fresh mwanangu. Muhimu pointi 3, si ndio? Shega. Ila na basi bwana, na matukio ya mechi ameshaisha kuba babake, ila Diarra fresh. Yaani unatema mpira kabisa. Unatema mpira umekuwa uji huo. Fresh mwanangu. Unatema mpira umekuwa uji huo. Ha? Fresh. Tutakutana tu mwanangu.